Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wananchi kushiriki zoezi la kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuwa na sifa na kigezo cha kushiriki katika uchaguzi huo ifikapo Novemba 27 mwaka huu. Dr. Samia ameyasema hayo leo Oktoba 12, 2024 alipokuwa akizungumza na wananchi wa Pasiansi wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza mara baada ya kuwasili katika mkoa huo kwa ajili ya maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 yanayotarajiwa kufanyika Oktoba 14 katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Aidha, Dr. Samia amebainisha kuwa maadhimisho hayo yanatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, huku akiorodhesha matukio mengine yanayoambatana nayo.
Nitakuwa na shughuli kadhaa nikiwa ndani ya mkoa wa Mwanza leo peke yake. Baada ya kusalimiana nanyi, nitakuwa na mazungumzo na viongozi wa dini na baadaye nitakuwa nao tena usiku viongozi wa dini wa mkoa mzima wa Mwanza. Sasa kabla sikuendelea na kusema shughuli nyingine zitakazofuatia, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wana Mwanza kwa makaribisho makubwa hivi. Nawashukuru sana. Nilipofika airport, nimefika nimekuta kumefurika, viongozi wapo wengi, nikajua ndio mapokezi yenyewe. Lakini mkuu wa mkoa akaniambia hapana, wana Mwanza wanakusubiri Pasiansi wakukaribishe mkoani Mwanza. Ndugu zangu, nawashukuru sana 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 kwa makaribisho haya. Sasa nikiendelea, kesho kidogo nitawachomoka wana Mwanza, nitaelekea Geita kwa shughuli ya kufunga maonesho ya teknolojia na uwezeshaji katika sekta ya madini. Kwa hiyo kesho nitakuwa na wana Geita, lakini nadhani pia nitasalimia nikiwa njiani kwenda au kurudi Geita. Lakini kesho kutwa ni ile siku ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameisema hapa, ni siku ya kilele cha mbio za Mwenge. Wana Mwanza, niwapongeze tena, mmeipokea siku hii kwa kishindo na kwa kweli mmeitendea haki. Sasa kesho kutwa tutakuwa na kilele cha Mwenge, na kwa mwaka huu Mwanza mmebahatika sana, mmeupokea Mwenge. Mwenge unamaliza mbio zake Mwanza ukiwa unatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Haijatokea maeneo mengine, miaka 60 ya Mwenge imepokewa hapa Mwanza. Lakini mwaka huu pia Mwenge unasindikizwa na mambo kadhaa yaliyotimia miaka 60. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yametimia miaka 60 mwaka huu. Lakini muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetimia miaka 60 mwaka huu. Jeshi letu la wananchi wa Tanzania limetimiza miaka 60 mwaka huu. Na vivyo hivyo jeshi letu la polisi ni miaka 60 mwaka huu. Kwa hiyo wana Mwanza, mmekaa kwenye historia vizuri sana. Mmemaliza kilele cha mbio za Mwenge ikiwa kuna msururu wa shughuli kubwa za kitaifa zilizotimiza miaka 60, lakini pamoja na Mwenge wenyewe. Na nimeambiwa kwamba kwa umahususi huo wa Mwenge mwaka huu, tukimaliza kilele pale uwanjani tarehe 14, Mwenge utapelekwa Kilimanjaro kule ulikoanzia. Wenzetu wa jeshi la wananchi watausindikiza Mwenge kwenda Kilimanjaro kwenye kuadhimisha miaka 60 ya kule ulikoanzia. Kwa ndugu zangu wana Mwanza, mimi niwapongeze, mmepokea maadhimisho haya vizuri, mmejiandaa vizuri, mmeyatendea maadhimisho haki, na kwa kweli sura iliyoko hapa inasema kabisa kwamba mwana Mwanza wako tayari, mbali ya shughuli hii, lakini hata shughuli nyingine za kitaifa wanasema mama lete, sisi tutapokea na tutafanya. Wana Mwanza mwabeja sana, wabeja kulumba, Haya, asanteni sana ndugu zangu. Jengine linalofuatana na hilo, mnajua kwamba jana tulianza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Mimi mwenyewe nikijua kwamba leo nitasafiri kuja Mwanza, nilienda kujiandikisha jana. Kwa hiyo niwaombe wote wengine wote wote, ndugu zangu, ili mambo yaendelee kuwa mazuri hivi, twendeni tukajiandikishe kwenye maeneo yetu, na ile tarehe ikifika 27, nilisema jana itakuwa siku ya Jumatano, na nitaitangaza kuwa ni siku hamna kazi, ili watu wote wote kazi yetu siku hiyo iwe kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa mitaa na vitongoji. Niwaombe sana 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 wananchi wote twende tukaelekee huko, na ningependa kuona kama wapo waliojiandikisha hapa, hebu nione mikono, nione kama Mwanza mko tayari kwa kila kitu. Bado idadi ni ndogo sana, ni ndogo sana. Mwanza mkitoka hapa mwende mkajiandikishe, ni dakika chache tu unaandikwa unaondoka zako. Kwa hiyo mwende mkajiandikishe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Hii ni zawadi nzuri mlionipa. Mmeniambia mama karibu Mwanza, nami nipo Mwanza tayari kufanya yale yote niliyopangiwa ndani ya mkoa. Sio ziara, lakini kazi maalum ambazo na nadhani kwa ratiba niliyoiona mkuu wa mkoa ameniandalia mambo mengi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na baada ya hayo naomba mniruhusu sasa niendelee nikafanye mambo mengine kama nilivyowaambia, na mkutano na viongozi wa dini wa mkoa, halafu mambo mengine yaendelee.
Hata hivyo, News Update Media imepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela na mkuu wa idara ya hamasa, michezo na burudani kutoka TK Movement.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nyie wenyewe ni mashahidi namna ambavyo Mwanza imefurika. Lakini si kwamba imefurika hivi hivi, watu hawa wana imani kubwa sana na namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi za kutekeleza miradi ya serikali. Umesikia mkuu wa mkoa amedokeza pale zaidi ya trilioni 5 na ushehe zimeelekezwa Mwanza kutekeleza miradi ya serikali. Si kwamba zitaletwa, zimekwisha tekeleza tayari. Kwa hiyo ni matunda makubwa. Wana Mwanza wameendelea kuwa na imani kubwa. Kama siku zote huwa nasema, mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi ni miradi ya maendeleo, ni kuongeza maendeleo, na haya maendeleo yamefanyika, na ndio maana umeona watu wamefurika kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kuwasisitiza na watu wenyewe wamejionea wenyewe, watajitokeza kwa wingi, na tunawaomba wajitokeze kwa wingi, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kila kata kuna fedha zimeletwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na tuna mategemeo makubwa sana kuwa na uchaguzi mzuri wa serikali za mitaa, maana watu tumewahamasisha, watu tumewaonyesha yale yaliyofanyika, na nyie wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba watu wengi watajitokeza, na sisi tunaendelea kutoa wito kama Chama cha Mapinduzi, watu wengi wajitokeze, kila mtu ajitokeze. Na Mheshimiwa Rais amesema hapa, siku hiyo ya tarehe 14 itakuwa siku ya mapumziko ili watu wote wakapige kura. Sasa kazi yetu tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Sisi kama TK Movement mkoa wa Mwanza tumejiandaa vyema, na mimi naongea hapa kama mkuu wa idara, leo hii asubuhi nimetoka kujiandikisha. Tayari nishajiandikisha, lakini tunaendelea kufanya hamasa ya kuendelea kuambia ndugu zetu, vijana wenzetu walioko mtaani, kundi kubwa, wote wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu kujiandikisha utakupa haki ya kupiga kura.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.